Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Bwana Gabi Masebo anaendelea kutafutwa kwa udi na uvumba. Upande wa pili tulikuwa tumefika ndani ya ofisi ya bwana mmoja anaitwa Fredi Bagunda. Ofisi yake inajishughulisha na usafirishaji wa mizigo kimataifa. Na kuna taarifa Bwana Fredi alikuwa amepewa na kijana wake anaitwa Njama, ambapo taarifa hii ilimshtua sana. Je, huyu Fredi Bagunda alikuwa ni nani? Na pia je, Bwana Gabo Masebo ambaye alikuwa anatafutwa pia alikuwa ni nani? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi inaitwa Mifupa 206. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Njama alivuta kiti na kisha kuketi kwa utulivu, na huku alikuwa anaipeleleza sura ya Bwana Fredi Bagunda, na kile ambacho alikuwa anakiona katika uso wake ilikuwa ni taharuki tu. Kwa muda mrefu waliokuwa wamefanya kazi kwa pamoja katika ofisi hii ambayo ilikuwa inajishughulisha na usafirishaji wa vifurushi vya kimataifa, ama kwa Kiingereza tunaita international parcels, Njama alikuwa hajawahi kabisa kumwona Fredi Bagunda katika hali kama ile, lakini kwa taarifa ambazo alikuwa amempatia alikuwa anastahili kabisa kupatwa na taharuki kama ile. Niambie kwanza kuhusu Arba Gaumo. Nahisi hatukuelewana vizuri kwenye simu. Fredi Bagunda alivunja ukimya tena, na huku alikuwa anamtazama Njama kwa wasiwasi. Hakuna mabadiliko yoyote. Arba Gauma amefariki dunia kama ambavyo nimekueleza kupitia simu. Lakini Njama, ni kitu gani ambacho kimetokea kwani? Kwa sababu tulikuwa wote usiku wa jana mpaka saa 3 hapa ofisini. Imekuwa vipi sasa napata taarifa kwamba amefariki dunia? Kifo chake inaonekana kwamba kimetokea kati ya saa 5 hadi saa 7 za usiku. Alikuwa anazungumza vile Njama. Fredi Bagunda aliyakanza macho yake akiwa anasikiliza kwa makini maelezo ambayo Njama alikuwa anampatia, na kisha alishusha pumzi nyingi kwa mkupuo, na huku alikuwa anasikitika, na kisha akauliza tena swali. Na amekufa vipi sasa? Amegongwa na gari dogo aina ya Subaru Forester, na dereva hilo gari ametokomea kusikojulikana. Wewe umezipata wapi taarifa hizo? Mtu mmoja ambaye alijitambulisha kama Msamaria mwema alinipigia simu muda mfupi mara baada ya hiyo ajali kutokea. Alikuwa anazungumza vile Njama kwa utulivu mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anaonekana kuzama kwenye fikra fulani. Huyo mtu aliyekupatia hizo taarifa alizijua vipi nambari zako za simu Njama? Fredi Bagunda alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anazama kwenye tafakari. Kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba aliokota simu ya Alba Gaumo katika eneo la ajali, na katika kutaka kusaidia kutoa taarifa kwa watu wa karibu na Alba ndio akabahatika kuiona nambari yangu ya simu, ndipo akanipigia na kunipatia hizo taarifa. Alikuwa anafanya kitu gani katika eneo la tukio muda huo wa usiku wa manane? Kusema kweli kabisa Fredi, bado sina hakika kuhusu hilo. Labda alikuwa anafanya biashara, lakini hakuna yote ambaye anajua. Alikuwa anazungumza vile Njama, na huku alikuwa anaminyaminya vidole vyake kwenye mkono wake. Na ajali hiyo imetokea wapi? Fredi Bagunda alikuwa anazidi kuuliza maswali, na huku alikuwa anasikiliza kwa makini. Imetokea katika eneo la Sinza, barabara ya mtaa wa 3 kutoka kwenye ile nyumba. Kwa sasa alikuwepo kwenye ile nyumba, si ndio? Na hisi itakuwa hivyo bila shaka. Na vipi sasa kuhusu huyo Msamaria mwema ambaye amekupigia simu? Anaonyesha wazi kabisa kwamba hana hatia na haielekei kabisa kuwekwa katika mtazamo tofauti. Alikuwa anatoka tu kwenye shughuli zake za hapa na pale, wakati alipojikuta yuko miongoni mwa mashuhuda wa ajali hiyo. Basi na umeshachukua simu ya Alba Gaumo kutoka kwa huyo Msamaria mwema ama? Ya, nimeshachukua. Basi umefanya vizuri sana Njama, kwa sababu sipendi kabisa jeshi la polisi lijiingize katika swala hili. Alikuwa anazungumza vile Bwana Fredi. Wakati Fredi Bagunda akimalizia kuzungumza, Njama alitoa simu ya Albagaumo kutoka kwenye koti lake la suti na kisha kuiweka pale mezani. Vipi lakini wewe una hisia zozote tofauti kuhusu tukio hili? Fredi Bagunda alikuwa anauliza pale swali kwa utulivu kabisa kama mtu aliyeelemewa na mzigo wa mawazo kichwani. Ya, ni kweli kabisa nahisi jambo. Alizungumza vile Njama kwa sauti ya utulivu na huku alikuwa anamtazama usoni Fredi Bagunda. Jambo gani ambalo nahisi Njama? Nimepata taarifa fulani kutoka kwa huyo msamaria mwema aliyenipigia simu kunieleza juu ya kifo cha Albagaumo, na sidhani kama taarifa hizi ni za kuzipuuza kusema kweli. Alikuwa anazungumza vile kijana Njama na huku alikuwa anaonekana kufikiria jambo fulani. Maelezo yake yalipeleka mshangao mwingine kwa bwana Fredi Bagunda. Taarifa gani ambazo umezipata? Inavyosemekana hapa ni kwamba Albagaumo alikuwa anakimbia wakati anapogongwa na gari. Alikuwa anazungumza pale Njama. Maelezo hayo yakampelekea bwana Fredi Bagunda mtazame Njama kama ambaye anaiona picha tofauti kabisa mbele yake. Alikuwa anakimbia kitu gani sasa mpaka anagongwa barabarani? Sasa hapo ndio swali ambapo linakuja bwana Fredi. Alikuwa anazungumza pale Njama kwa sauti ya utulivu kabisa. Na una uhakika kweli Njama kwamba huyo msamaria mwema alimuona Albagaumo alikuwa anakimbia? Kusema kweli kabisa, binafsi yangu mimi sione kama yule mtu alikuwa na sababu ya kunidanganya. Kwa hivyo mimi nimeamini kile ambacho amezungumza. Alafu pia mara baada ya Albagaumo kugongwa na hilo gari, msamaria mwema akaendelea kunieleza kwamba alimuona mtu fulani ni kama alikuwa anamfuata Albagaumo pale ambapo alikuwa ameangukia, na kisha akaanza kumpekua kwenye mifuko yake. Lakini hilo haliwezi kunipatia mashaka sana, kwa sababu ni kawaida kabisa ilivyozoeleka kwa wahanga wa ajali huwa wanapekuliwa pale ambapo ajali inatokea. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Njama, na kusema ukweli kabisa maneno yake bwana Njama yalizidi kumchanganya Fredi Bagunda kiasi cha kumfanya atulie, na huko macho yake yalikuwa ameyatumbwa kwa mshangao, ni kama mtu ambaye alikuwa amesikia ama kuona tukio la kustaajabisha mno mbele yake. Akaegemeza viwiko vyake juu ya meza na huku alikuwa anamtazama Njama kwa udadisi, na kisha akaendelea kuzungumza. Nenda kwenye ile nyumba pale, jaribu kuchunguza kama kuna chochote ambacho kinaweza kuwavuta polisi katika kufanya uchunguzi wao. Albagaumo ni mtu rahisi sana kufahamika Njama, kwa hivyo nenda pale. Alikuwa anazungumza pale bwana Fredi Bagunda, na huku alikuwa amezama kwenye tafakari nzito. Lakini pia muda ule wakati anakupigia simu nilikuwa natoka kwenye ile nyumba. Hata hivyo sidhani kabisa kama polisi wanaweza kujihangaisha katika kutaka kufahamu Albagaumo ni nani. Vinginevyo watataka kufuatilia tu na kufahamu mmiliki wa ile gari ambalo lilimgonga Albagaumo ni nani, kwa sababu kuna mwanya mzuri wa kupata pesa kutokea kwake. Alikuwa anazungumza pale Njama. Fredi Bagunda alitabasamu kidogo na huku alikuwa anamtazama Njama kwa utulivu mara baada ya kufurahishwa na umakini wake katika kufikiria. Basi umefanya vizuri sana Njama, na sitaki kabisa polisi wapate mwanya wa kutufikia. Alikuwa anazungumza pale bwana Fredi Bagunda, na huku alikuwa anatabasamu, na kisha alichukua sigara yake kutoka kwenye mfuko wa shati lake na kuitia mdomoni. Mara baada ya kuiwasha alivuta mara kadhaa na kisha kupuliza moshi wa sigara hiyo mbele yake, na huku alikuwa anautazama kwa umakini kama mdunguaji kwenye darubini ya kunasia taswira ya windo lake. Okay, sawa. Niambie sasa Njama, ni kitu gani ambacho umepata kwenye ile nyumba? Maana umesema kwamba umetoka huko. Hakuna chochote cha maana ambacho nimepata kusema kweli. Lakini kitu gani tena Njama? Ni kuhusu tu hali ambayo nimeikuta ndani ya ile nyumba. Alikuwa anazungumza vile Njama. Maelezo ya bwana Njama ambayo yalikuwa yanaishia njiani yalimpelekea Fredi Bagunda mtazame Njama kwa udadisi mkubwa, na huku alikuwa anajaribu kuzipima vizuri hisia zake, na kisha aliyakunguta majivu ya sigara kwenye kibeseni maalum cha majivu ya sigara ambacho kilikuwepo pale mezani, na huku alikuwa anakohoa kidogo kabla ya kuuliza swali. Niambie tu Njama, kuna kitu gani? Inavyoonekana pale ni wazi kabisa kwamba kulitokea purukushani fulani kwenye ile nyumba, na ni purukushani ambayo huenda nikaihusisha na huyo mtu ambaye alikuwa anaonekana kumpekua Albagaumo mara baada ya ajali kutokea.
Alikuwa anazungumza pale Njama. Ukimya ulichukua nafasi yake mle ndani kwa sekunde chache, na huku Bwana Fredi Bagunda alikuwa anaiweka na kuitelekeza sigara yake iteketee yenyewe taratibu kwenye kile kibeseni cha majivu pale mezani. Na kisha aliketi vizuri na kuanza kuviminyaminya vidole vyake vya mikono, na huku alikuwa anaonekana kuvutiwa na sauti ambayo ilikuwa inatokana na zoezi hilo la kubinyaminya vidole vyake. Ni kitu gani ambacho alikiona kwenye hiyo nyumba, Njama? Alikuwa anauliza vile tena swali Bwana Fredi Bagunda. Nimeona huenda kulitokea varangati la aina yake mle ndani, kwa sababu kusema kweli kabisa vitu vilikuwa vimetawanyika ovyo sakafuni. Vile vile kulikuwa na maganda kadhaa ya risasi. Alikuwa anazungumza pale Njama na kumfanya Fredi Bagunda kuyasikiliza kwa makini kabisa maelezo yake, na mara hii kitu fulani kilianza kujengeka kwenye kichwa chake. Hapa nimeshaanza kupata wasiwasi, na huenda kwamba kuna uchunguzi wa kimya kimya unaofanyika kuhusu sisi. Lakini ni mapema sana kuzungumza kama hivyo Fredi, ingawa ni kweli kabisa hatupaswi kupuuza. Njama alikuwa anazungumza vile kwa utulivu. Na kuanzia sasa tunatakiwa kuwa makini sana, na kama kutajitokeza jambo jingine jipya kabisa la tofauti, basi nitalazimika kutoa taarifa kwa wakubwa. Fredi Bagunda alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafikicha macho yake. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza Fredi, hata mimi naafikiana na swala hilo. Na vipi Njama, umejaribu kuchunguza namba mpya za simu ambazo zinaingia na kutoka kwenye simu ya Arba Gaumo pengine? Kusema kweli kabisa imekuwa ni vigumu sana kuweza kuziona calls na missed calls kwenye simu yake Bwana Alba, kwa sababu kwa maelezo ya Msamaria mwema ni kwamba aliokota simu ya Alba Gaumo ikiwa imepasuka. Basi sawa, usijali kabisa kuhusu hilo. Bado tuko na njia nyingi tu kwa ajili ya kufahamu jambo hilo. Nenda kwenye ofisi yoyote ya mtandao wa simu ambao walikuwa wanatumia Arba Gaumo, waombe wa kuangalizia, na kisha mara baada ya hapo tutajua wapi pa kuanzia. Maelezo yake Bwana Fredi Bagunda yalimpelekea Njama asogeze kiti chake nyuma na kisha kusimama. Aliagana na Bwana Fredi Bagunda na kuanza kufuata uelekeo wa ule mlango wa ile ofisi. Muda mfupi baadaye alikuwa mbali kabisa na ofisi ile. Kama ningekuwa nimeajiriwa, basi sikuwa na mashaka kabisa kwamba ofisini ningemkuta bosi wangu akiwa amenuna na amevimba kweli kweli, nusu ya kupasuka kwa hasira, kwa sababu wakati huu nilikuwa nimechelewa sana kufika ofisini. Lakini sasa hilo kamwe halikuweza kabisa kutokea, kwa sababu ofisi ilikuwa ni yangu binafsi, na huku mimi ndio nilikuwa ni bosi mwenyewe wa hiyo ofisi, na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo kwa ajili ya kuniuliza. Kwa mara ya kwanza kabisa nikajikuta nilikuwa nafurahia matunda ya kujiajiri mwenyewe, kwa sababu nilikuwa sina muda wa kubanwa na mtu kwenye kazi zangu. Nilikuwa huru kufanya kazi vile ambavyo nilikuwa nataka. Saa yangu ya mkononi ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imeshatimia saa 4:15 za asubuhi, wakati ambao nilikuwa natafuta maegesho ya gari langu chini ya jengo la ghorofa ambalo ndiko kunapatikana ofisi yangu katika eneo la Kisutu katikati ya Dar es Salaam. Nilikuwa na bahati sana kwa sababu katika eneo hili la maegesho kulikuwa kumefurika magari mengi kweli kweli, lakini wakati anakaribia mara nikaona gari moja lilikuwa linatoka kwenye maegesho yale. Lilikuwa ni gari la wakili mmoja maarufu sana wa kujitegemea. Ofisi yake ilikuwa inatazamana na ofisi yangu kule juu katika jengo la ghorofa. Wakati anapishana na wakili yule akanisalimia kwa kunipungia mkono, na mimi nilifanya vile vile, na huku nilikuwa naendesha gari langu mpaka kwenye yale maegesho ambayo yalikuwa yameachwa wazi na gari la yule wakili. Mara baada ya kufika pale sasa nikashuka na kuelekea sehemu ambapo kulikuwepo na lifti ya jengo hilo. Nikaelekea juu gorofani ambako ndiko kulikuwa kunapatikana ofisi yangu. Muda mfupi baadaye nilifika kule juu na lifti iliposimama nikatoka na kuingia kwenye korido pana ambayo ilikuwa na vyumba vya ofisi ambavyo vilikuwa vinatazamana. Wakati nikiwa natembea kuelekea kwenye ofisi yangu, nilipishana na kusalimiana na baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wanatoka kwenye ofisi zao katika jengo hilo, na huku wengi wao walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na haraka. Nilimkuta Mwasu tayari alikuwa ameshafika ofisini akiwa anamalizia kufanya usafi kwenye ofisi yangu. Hapo tulisalimiana vizuri, na huku Mwasu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwingi kweli kweli wa furaha. Vipi habari za asubuhi Mwasu? Usalama tu bosi, sijui wewe umeamkaje? Mwasu alikuwa anaitikia vile salamu yangu na huku alikuwa anatabasamu. Kama unavyoniona tu Mwasu, Mimi niko buheri wa afya kabisa. Nilimuitikia vile na huku nilikuwa naacha kicheko hafifu, na hapo akaniuliza swali. Vipi lakini jana ulifanikiwa chochote? Kusema kweli kabisa bado, lakini tu naweza kusema kwamba matumaini yangu ni makubwa. Huenda siku ya leo ikawa tofauti kabisa na siku ya jana. Okay, sawa. Karibu sana. Vipi nikutengenezee chai pengine? Mwasu alikuwa anauliza pale swali, na kusema kweli kabisa alikuwa ananijali sana kiasi cha kunifanya niumie sana pale ambapo anakuwa mbali na mimi. Hakuna haja ya kusumbuka Mwasu kwa sasa. Wewe malizia kwanza kazi zako ambazo nafanya na kisha baadaye utaniletea kikombe cha kahawa ofisini basi. Nilimwambia vile na huku nilikuwa naelekea ofisini kwangu. Mwasu alibaki alikuwa amesimama tu na huku alikuwa ananisindikiza kwa macho yake nyuma yangu hadi pale ambapo nilipopotea kwenye usawa wa macho yake, ndio aligeuka na kuendelea tu na kazi zake. Niliingia ofisini kwangu na huku nilikuwa na ari mpya kabisa ya kazi siku ya leo, na mara baada ya kuweka vitu vyangu vizuri pale ofisini kwangu, niliketi na kisha kuanza kuandika ripoti fupi ya kazi ambayo nilikuwa nimeifanya jana usiku, ambapo baadaye nilimkabidhi Mwasu ili kusudi aweze kuiandaa vizuri katika mtiririko sahihi ambao ungewekwa katika lile faili la mifupa 206. Nilipokuwa mbioni kumalizia kazi ile, nikasikia kelele za kitasa cha mlango kilikuwa kinazungushwa, na kisha Mwasu akaingia, na huku alikuwa amebeba sinia ambalo hili lilikuwa na chupa moja ya kahawa pamoja na vikoromboezo vingine vya kufungua kinywa. Alipoingia mle ndani akaliweka lile sinia mezani na kisha kunikaribisha, na huku yeye alikuwa anarejea kule ofisini kwake. Nilimshukuru sana Mwasu, na huku nilikuwa namalizia kazi yangu na kisha kuanza kunywa kifungua kinywa. Tofauti na siku ya jana, hali ya hewa ya hapa Dar es Salaam siku ya leo ilikuwa imetawaliwa kwa kiasi kikubwa sana na mvua kubwa, na kuifanya ile hali ya hewa ya joto kali iliyozoeleka kupungua. Na kupitia dirisha la ofisi yangu niliweza kuwaona baadhi ya watembea kwa miguu walikuwa na miavuli ya kujikinga na mvua ile, na barabara nyingi za mitaa hii ya Dar es Salaam zilikuwa zimekaukiwa na watu. Nilimaliza kufungua kinywa na kisha kwa simu ya mezani ambayo ilikuwepo pale ofisini kwangu nikampigia mzee James risasi nikiwa nataka kumweleza juu ya maendeleo ya upelelezi wangu na hata pale ambapo nilikuwa nimefikia. Mara baada ya miito kadhaa ya simu ile, hatimaye sasa simu yake ilipokelewa, na huku alikuwa ananiambia kwamba alikuwa kwenye foleni barabarani kwenye gari yake na alikuwa anaelekea kazini. Hata hivyo alikuwa tayari kunisikiliza kile ambacho nilikuwa nataka kumweleza. Kwa hivyo nikaanza kumweleza mambo yote yaliyojiri katika upelelezi wangu, na huku nilikuwa namwahidi kwamba mara baada ya kazi kukamilika majibu yangu yangeambatana na ripoti maalum. Nilimkabidhi Mwasu ule mwendelezo wa ripoti yangu ili kusudi aendelee kuiandaa na kuiweka mle kwenye faili la mifupa 206, na kisha nikarejea tena ofisini kwangu na kumsikiliza mteja mmoja ambaye alikuwa amefika muda ule. Mteja yule alipoondoka nikaendelea tu na shughuli zangu nyingine za kiofisi, na mchana ulipofika nilitoka ofisini kwangu nikamwaga Mwasu na kuhamishia harakati zangu mitaani. Tukielekea sasa katika upande wa pili, ofisi ya ule mtandao wa simu ambao ulikuwa unatumika na simu ya Bwana Alba Gaumo ilikuwa kwenye kona ya barabara ya mtaa wa Uhuru kutokea katika eneo la Kariakoo. Ilikuwa inatazamana na duka kubwa la samani na vyombo vya nyumbani. Njama alikuwa anaifahamu vizuri kabisa ofisi ile kwa sababu mara kwa mara alikuwa anafika kupata huduma za simu za kifedha na zile za kimtandao pia. Kwa kufanya hivyo sasa alikuwa amejenga urafiki na msichana mrembo mhudumu katika ofisi ile ambaye jina lake alikuwa anaitwa Farida. Wakati Njama akiwa anaingia kwenye ofisi ile, Farida alikuwa anamaliza kumhudumia mteja mwingine. Kwa hivyo mara alipomwona Njama akaingia mle ndani na kisha kumpokea kwa bashasha zote. Karibu sana mpenzi. Farida alikuwa anazungumza pale kumkaribisha Bwana Njama, na huku alikuwa anaomba tabasamu usoni mwake. Nashukuru sana mrembo. Njama aliitikia vile, na huku alikuwa anatembeza macho yake kuzitazama sura za watu waliokuwepo mle ndani. Mara baada ya kutazama alipiga hatua zake kwa utulivu kuelekea lilipo dawati la wateja, na huku tabasamu lake likiyatongoza macho ya Farida. Alipofika kwenye lile dawati la wateja, aliegemeza mikono yake juu ya meza, na huku alikuwa anavigongesha vidole vya mikono yake taratibu juu ya ile meza. Kusema kweli kabisa, kila ambapo nakuona Farida, moyo wangu huwa unakwenda mbio sana. Utafikiri kwamba nimekopa benki na tarehe ya marejesho imeshafika.
Kunajua nimeshazoea Njama. Yaani kama kweli ungekuwa na haja na mimi usingenitafuta jamani. Farida alikuwa anazungumza pale kwa utulivu na huku usoni alikuwa anaonyesha tabasamu lake bila kificho. Basi niseme tu kwamba kazi zimenibana tu mpenzi, lakini vinginevyo ningekuwa nakutafuta kila wakati. Wewe sema tu umenitupa mara baada ya kupata kimwana mwingine basi, wala sio kuleta habari zako za uongo hapa. Farida alikuwa anazungumza pale kwa mtindo wa kulalamika na huku alikuwa anaonekana kukata tamaa na maneno ya Njama. Farida bado alikuwa na kumbukumbu za starehe za kukata na shoka ambazo walishawahi kuzifanya pamoja na Njama tangu alipoanza mahusiano ya kimapenzi yasiyo rasmi mwaka mmoja uliopita. Haya, niambie sasa. Hatimaye sasa Farida alivunja ukimya tena na huku alikuwa anamtazama Njama kwa hisia za kimapenzi. Nilikuwa na shida mpenzi. Shida gani? Farida alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamkazia Njama macho ya udadisi. Na hapo sasa bwana Njama alichukua kalamu iliyokuwa juu ya lile dawati la wateja na kisha aliandika namba ya simu ya Alba Gauma kwenye karatasi ndogo ambayo ilikuwa pale juu ya dawati la wateja. Nilikuwa nahitaji kujua majina pamoja na namba za wahusika waliopiga simu ama kupigiwa simu na hii namba hapa kwa muda wa wiki mbili zilizopita. Alikuwa anazungumza vile Njama kwa sauti ya utulivu kabisa kama ya Felix Mwenda, na huku alikuwa tayari kukabiliana na upinzani wowote kutoka kwa mrembo Farida. Farida alitazama vizuri ile namba ya simu kwenye ile karatasi kabla ya kuyahamisha macho yake kwa Njama. Kwani kuna shida gani Njama? Farida aliuliza vile swali kwa mshangao. Kuna mtu anataka kumtapeli rafiki yangu huyo. Kwa hivyo tunajaribu kumchunguza ili kusudi tuandae mtego mzuri kwa ajili ya kumnasa. Njama alikuwa anazungumza vile uongo na huku alikuwa anaacha tabasamu lake feki. Sasa ni kwa nini huyo rafiki yako asije yeye mwenyewe? Kwa sababu namba ndio ya huyo rafiki yako, kwa nini asije yeye mwenyewe? Hajaja kwa sababu yuko mbali kidogo. Ndio maana nimekuja mimi. Jibu la Njama likamfanya Farida aweke kituo kidogo akiwa anafikiria jambo fulani na kisha alizungumza. Lakini hii ni kinyume kabisa na taratibu zetu za kazi mpenzi. Isitoshe pia hata bosi wetu leo yuko hapa ofisini. Alikuwa anazungumza pale Farida. Njama aliyatembeza tena macho yake mle ndani mpaka pale ambapo ilikuwepo ofisi ya bosi wa Farida upande wa kushoto wa ofisi ile. Hapo sasa akamwona mwanamke mrefu aliyevaa suti nadhifu nyeusi. Alikuwa ameinamia kompyuta yake ndani ya chumba kidogo cha wastani ambacho kilikuwa kimezungukwa na kuta nne za vioo visafi kabisa ambavyo hivi vilikuwa vinaonyesha mpaka ndani. Alikuwa ni bosi wa Farida kwa sababu mara nyingi Njama alipokuwa anafika kwenye ofisi ile alikuwa anamuona huyu mwanamke asiyependa masiara kabisa wakati wa kazi. Kwa sasa hawezi kabisa kunisaidia mpenzi, sio? Njama alikuwa anauliza vile swali kwa sauti tulivu ya lawama. Anyways, wacha kwanza nijaribu basi kukusaidia Njama, lakini kama nitashindwa usinilaumu, itakuwa ni nje kabisa ya uwezo wangu. Alikuwa anazungumza vile Farida na huku alikuwa anachukua ile karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa namba na kisha kupitia nayo sehemu ya nyuma ya ofisi ile kwenye uficho mdogo. Na wakati anaondoka Njama alipata wasaa mzuri wa kulichunguza umbo lake namba 8 ambalo nyuma yake lilikuwa na mzigo mkubwa wa makalio ambayo haya yalikuwa yanatikisika kwa zamu. Mruzi mwepesi ukamponyoka kwenye mdomo wake Njama bila kuwatilia maanani wateja wengine ambao walikuwa wameingia mle ndani. Farida alipopotea kwenye macho yake, Njama aligeuka upande mwingine wa ofisi ile, sehemu ambapo walikuwepo wafanyakazi wengine katika ofisi ile ambao hawa walikuwa wanaendelea kuwahudumia tu wateja wengine. Hata hivyo, wale wafanyakazi walikuwa wamezama katika hamsini zao, hawakuwa na muda kabisa na Njama. Lakini muda mfupi baadaye Farida alirejea na huku alikuwa na karatasi moja mkononi na huku usoni alikuwa anaonyesha matumaini. Umechelewa kidogo nikajua bosi wako kakufuma nini? Njama alizungumza pale huku alikuwa anachombeza utani. Hawapi? Ni mtandao tu ulikuwa unasumbua sumbua. Alizungumza pale Farida na huku alikuwa anamkabidhi Njama ile karatasi. Vipi lakini umefanikiwa? Njama aliuliza pale swali bila kuitazama ile karatasi. Kila kitu kiko sawa. Nendeni mkamtafute sasa huyo tapeli wenu.
Alizungumza pale Farida kwa haraka haraka. Njama alipokea ile karatasi na kisha kuipitishia macho haraka haraka. Ilikuwa ni karatasi ambayo ilikuwa inaonyesha miamala ya pesa iliyofanyika kwenye simu ya Arba Gaumo pamoja na muda wa simu ambazo alikuwa amepigiwa ama hata kupiga yeye. Njama alitoa noti mbili za shilingi 10,000 kutoka mfukoni mwake na kumpatia Farida. Utapata lunch basi mchana, alizungumza vile Njama, na huku alikuwa anatia mfukoni ile karatasi. Sawa, nashukuru sana dia. Farida alizipokea zile noti na kushukuru kwa haraka haraka, na macho yake alikuwa anayatembeza mle ofisini kwake kutazama kama kuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamtazama. Basi sawa, wacha mimi niende. Lini tena sasa nitakuona mpenzi? Nitakupigia simu tu wala usijali. Basi sawa, karibu tena. Nashukuru sana mpenzi, kazi njema. Alikuwa anazungumza vile Njama na kisha aliaga na kuanza kutembea taratibu kuelekea kwenye mlango wa kutokea katika ofisi ile, na huku nyuma alikuwa anamwacha Farida, alikuwa anamhudumia mteja mwingine. Alipofikia ule mlango akafungua na kisha kutoka. Muda mfupi uliofuata Njama alikuwa anatafuta maegesho ya gari lake katika eneo la Mnazi Mmoja Park, na kisha akaichukua simu yake na kumpigia Fredi Bagunda. Mara baada ya kuita mara mbili tatu, simu ile ilipokelewa upande wa pili. Ndio Njama, vipi, nipatie ripoti? Ilikuwa ni sauti ya bwana Fredi Bagunda upande wa pili, ilikuwa nauliza vile swali. Nimefanikiwa Fredi. Hebu niambie kitu gani kinaendelea? Kusema kweli kabisa Fredi, mawasiliano mengi ambayo amefanywa na simu ya Arba Gaumo ndani ya muda wa wiki mbili zilizopita za mwisho yalikuwa yanawahusisha watu wetu tu basi na sio mtu mwingine wa mbali. Lakini kama kawaida kuna namba mpya zilikuwa zinaingia na kutoka kwenye simu yake, na nimejaribu sana kuzichunguza namba hizo nikagundua kwamba zote ni namba za wanawake tu. Basi sawa. Kwa sasa tunafanyaje hapa Fredi? Watafute kwanza hawa wanawake mmoja baada ya mwingine, bila shaka huenda tukapata majibu ya wasiwasi wetu. Basi sawa, nitafanya hivyo. Kwa sasa hivi uko wapi Njama? Niko Mnazi Mmoja Park hapa. Ukimaliza nataka uende nyumbani kwa Arba Gaumo ukaweke mambo sawa. Sawa, usijali kabisa Fredi. Sauti ya Fredi ilipotoweka hewani, Njama alikata simu na kisha kuitia kwenye mfuko wake. Aliwasha gari yake na kisha kuingia tena barabarani. Mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha tena. Tukirejea tena upande huu mwingine, wakati nikiwa natoa gari langu kwenye maegesho chini ya jengo lile la ghorofa ambapo ndio ilikuwa inapatikana ofisi yangu, wazo la kwamba ni wapi nilikuwa napaswa kuelekea likazichukua fikra zangu. Kwa sasa nikaipa akili yangu utulivu wa kufikiria. Utulivu ulipokuja, jina la msichana mrembo ambaye huyu anaitwa Mila likachukua nafasi katika akili yangu, na hapo sasa fikra zangu zikaniambia wazi kabisa kwamba sikuwa na sehemu nyingine ya kuendeleza upelelezi wangu isipokuwa kwa kumtafuta msichana yule ambaye alikuwa na yule mwanamume kwenye ile nyumba jana usiku, ambaye hapo mwanzo nilikuwa namdhani ya kwamba alikuwa ni dalali wa nyumba ya Bwana Gabi Maseko. Nikajikuta nilikuwa nalikumbuka jina la msichana yule ambaye alikuwa anaitwa Mila mara baada ya kumsikia yule mwanamume alikuwa anamuita wakati ule ambapo tulikuwa tunapambana kwenye ile nyumba. Mila alikuwa ni msichana mzuri sana kusema kweli. Alikuwa ni msichana mrembo miongoni mwa wasichana wazuri ambao nimeshawahi kuwaona hapa Dar es Salaam. Uzuri wa asili ambao mama yake angeweza kujivunia kuwa na binti mrembo kama yule. Lakini kulikuwa na kasoro moja tu kwa msichana yule. Kasoro ambayo pindi nilipoyakumbuka macho yake wakati tulipotazama na usiku ule wa jana, yaliacha ujumbe mzito sana katika moyo wangu. Mila alikuwa anafaa kabisa kufananishwa ama hata kuitwa changodoa ama kahaba professional kabisa wa jiji la Dar es Salaam. Uso wake haukuwa na aibu kabisa kama walivyo wasichana wa umri wake, wakati macho yangu yalipokuwa yanateseka na muonekano wake wa umbo lake la kipekee katika sayari hii. Hatimaye sasa hisia zangu zikaniambia kwamba isingekuwa vigumu kabisa kumtafuta Mila katika jiji la Dar es Salaam. Lakini sasa swali likabaki kwamba je, ni wapi ambapo ningempata Mila? Kusema kweli kabisa sikujua. Maeneo ambayo yalikuwa yanatumiwa na wanawake makahaba wa jiji la Dar es Salaam katika kuuza miili yao ili kusudi kujiingizia vipato vya kuendesha maisha yao yalikuwa ni mengi sana, na yalikuwa yamegawanyika katika sehemu kuu tatu kwa kutegemeana na aina za vipato vya wateja wao na hali za afya vya wachuuzi wa biashara hiyo.
Wale makahaba ambao huuza miili yao kwa bei ya chini kabisa huwa wanafanya biashara hiyo katika maeneo ambayo wateja wao wana hali dhaifu za kiuchumi, kama vile maeneo ya uwanja wa Fisi, Manzese, Chama, Mabibo, Mwisho, Buguruni, hususan kwenye baa maarufu ambayo inaitwa Kimboka, Bainaiti, maeneo ya Keko, Machungwa, Mwananyamala, hospitali, Kigamboni, Sokoni na kwingineko kwingi tu. Lakini makahaba ambao huuza miili yao kwa wateja wa kipato cha kati, wao wanafanya biashara yao katika maeneo ya Afrika sana, Sinza, Maisha Klabu, eneo la Msasani, barabara ya Moroko kuelekea Posta, kituo cha Mbuyuni, Klabu Billicanas, San Siro Klabu katika eneo la Sinza na kwingineko kwingi ambako huko kunapatikana watu angalau wenye kipato cha pesa. Wale makahaba ambao huuza miili yao kwa wanaume waliokuwa na vipato vya juu zaidi, maeneo yao ya biashara huwa ni katika hoteli kubwa za jiji la Dar es Salaam, ingawa wakati mwingine huwa wanafanya biashara hizo bila wamiliki wa hoteli hizo kufahamu kile ambacho kinaendelea. Zile hoteli zote zenye hadhi ya nyota 5, 4 ama hata 3 na kuendelea, kama vile hoteli ya Sunrise Beach iliyopo Kigamboni Dar es Salaam, Shamor Hotel ya Sinza, Tanzania Executive Suite ya Mtaa wa Mali, Blue Pills Hotel Ubungo Plaza, Kunduchi Beach Hotel pamoja na hoteli nyingine nyingi kubwa kubwa ndizo ambazo wanapatikana warembo hawa ambao kuuza kwao miili yao huwa kunakuwa na bei kubwa zaidi. Lakini kwa mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua msichana Mila, angekubaliana na mimi kwamba msichana mzuri namna kama ile asingekubali kabisa kuuza mwili wake kwa watu wenye vipato chini ama vya kati. Kwa sasa sehemu pekee ya kumpata Mila bado niliona kwamba ingekuwa ni kwenye hoteli za hadhi ya juu kabisa na kwenye makasino ya jiji la Dar es Salaam. Niliuacha mtaa wa Kisutu Posta Dar es Salaam, ambapo ndio kulikuwepo ofisi yangu, na nilipofika mbele kidogo upande wa kulia nikaingia mtaa wa Mlima. Barabara ya mtaa ule ikanichukua mpaka barabara ya mtaa wa Jamhuri, lakini kabla ya kufika mwisho wa barabara ile nilishepuka upande wa kulia, na huko nilikuwa naifuata barabara ya mtaa wa Mkwepu ambayo mwisho wake ingenikutanisha na ile barabara ya Samora Avenue. Nilipofika kwenye barabara ile nilishepuka na kisha kuingia barabara ya upande wa kushoto. Sasa nilikuwa naendelea tu na safari yangu kwenye ile barabara ya Samora Avenue, na huku nyuma yangu nilikuwa naiacha barabara ya Morogoro. Niliendelea tu na safari yangu, na nilipofika mbele nikaingia barabara ya upande wa kulia, na mara baada ya kupita mzunguko wa barabara wa Askari Monument mbele kidogo nikaegesha gari yangu nje ya View Africa Hotel. Kulikuwa na watu wachache ndani ya ukumbi wa hoteli ile, na kama zilivyokuwa hoteli nyingine za kisasa zilizokuwa na hadhi ya juu, utulivu ulizingatiwa mle ndani. Wakati anaingia mle ukumbini, wahudumu wa hoteli ile walinipokea kwa nyuso za kinafiki, na tukio lile likanifurahisha mimi. Mara tu nilipoingia mle ndani nikaelekea moja kwa moja katika eneo la mapokezi, ambapo nilimkuta kijana mhudumu katika eneo lile. Alikuwa amevaa sare zake za kazi kama kawaida. Karibu sana kaka. Kijana yule akanikaribisha vizuri tu, na huku alikuwa ananitazama kwa shauku. Nashukuru sana. Vipi habari za kazi? Nzuri tu kaka, karibu. Kijana yule alikuwa ananikaribisha na huku alikuwa ananitazama kwa udadisi, na bila kuchelewa nikatoa kitambulisho changu cha kazi nikakiweka juu ya dawati la mapokezi karibu na yule kijana. Kijana yule akakichukua kile kitambulisho na kisha kukitazama na akakirudisha pale juu ya meza na kunitazama kama ambaye alikuwa anafikiria jambo, na kabla hajazungumza neno nikavunja ukimya. Nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Mila. Nilikuwa nazungumza bado kumwelekezea kijana yule. Kijana huyo akanitazama kwa udadisi na kisha alitikisa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa hamjui mtu ambaye alikuwa anaitwa Mila. Kusema kweli kabisa simjui kaka. Hujawahi kumsikia msichana yeyote mwenye jina la Mila hapa hotelini kwenu? Nilikuwa namuuliza pale swali yule kijana, na huku nilikuwa nataka kuyatathmini maelezo yake. Unafikiri kwamba kazi yangu hapa hotelini ni kukariri nyuso za watu kaka? Yule kijana alikuwa anazungumza pale kwa dharau na huku alikuwa anaonyesha kuchoshwa na maswali yangu ambayo nilikuwa namuuliza. Kusema ukweli kabisa sikupenda yule kijana anidharau kama hivyo. Nikashika kidole chake kimoja cha mkononi na kisha nilikipinda kwa nyuma hadi pale sauti ya mvunjiko iliposikika. Hapo sasa nikamsikia kijana yule alikuwa anapiga kelele za kistaarabu akiwa anakwepa kuwastua wageni waliokuwepo pale ukumbini. Jasho lilikuwa linamtoka na huku alikuwa na hema hovyo tu. Shenzi kabisa wewe. Wakati mwingine jifunze kuzungumza vizuri na wateja.
Nilifoka vile kwa hasira na kisha kumwacha yule kijana pale pale mapokezi, alikuwa anagugumia tu kwa maumivu. Nikachukua kitambulisho changu pale juu ya meza na kisha kuelekea nje, na huku nilikuwa nimeanza kukata tamaa. Nilikuwa najua vizuri kabisa ni wapi ambapo ilikuwa inapatikana Kilimanjaro Casino. Kwa hivyo mara baada ya kutoka pale kwenye hoteli ya New Africa Hotel bila mafanikio, nikaingia kwenye gari yangu na kisha kuianza safari. Nikawa kama vile naifuata barabara ya kuelekea Kivukoni, lakini kabla ya kufika barabara ile nikakunja kona kuingia upande wa kushoto kuifuata barabara ya Sokoine Drive. Niliendesha gari langu nikiwa napita jengo la Hyatt Regency kwa upande wa kulia, na kisha mbele kidogo nikaingia upande wa kushoto nikiwa nafuata barabara ya Mirambo. Niliendelea tu na safari yangu nikiwa napita barabara ya mtaa wa Madaraka upande wa kushoto, na nilipoipita tu barabara ile mbele kidogo upande wa kulia nikaenda na kuegesha gari kwenye maegesho ya magari ya Kilimanjaro Casino. Kulikuwa na magari machache ambayo yalikuwa yameegeshwa mbele ya jengo hili la Kilimanjaro Casino. Kwa hivyo haikuwa ni vigumu kabisa kutafuta maegesho ya gari langu katika eneo lile, na kisha nikashuka kwenye gari na kuelekea kwenye mlango wa mbele kuingia kwenye kasino hilo. Kulikuwa na mlinzi ambaye alinisimamisha mlangoni. Hata hivyo, mara baada ya mazungumzo mafupi na kisha kumwonyesha kitambulisho changu, akaniruhusu kuingia mle ndani. Niliingia mle ndani. Mandhari ya kasino hilo yakanieleza kabisa kwamba hiyo haikuwa ni kasino ya kubahatisha, kwa sababu mle ndani kulikuwa na vitu vyote muhimu kama vile sehemu ya mazoezi ya viungo ama fitness center, lakini pia kulikuwa na pool, kulikuwa na shopping gala, kulikuwa na mashine za kisasa kwa ajili ya kuchezea kamari, kulikuwa na kasino pamoja na mazingira yote ya kisasa ya kuvutia. Niliyatembeza macho yangu huku na kule, na sura nyingi ambazo nilikuwa naziona mle ndani zilikuwa ni sura za kutoka nje ya bara la Afrika. Hatimaye sasa nikielekea katika eneo la mapokezi ambapo niliwakuta wasichana wawili warembo waliovaa sare za kazi. Uzuri wao ukanifanya nijisikie faraja kuwakaribia. Vipi habari yenu warembo? Niliwasalimia vile wasichana wale wote. Nzuri tu kaka, karibu. Asante sana, nimeshakaribia. Naomba nikusikilize kaka. Mmoja kati ya wale wasichana warembo akaniwahi na kisha kuniuliza. Samahani, nilikuwa namuulizia msichana mmoja anaitwa Mila. Anaitwa Mila? Yule mwenzake alidakia na kisha kuniuliza, na huku alikuwa ananitazama kwa shauku. Ndio, anaitwa Mila. Na aliniambia kwamba ningempata hapa kwa jina hilo. Nilikuwa nazungumza pale kuwaelekezea wale wasichana, na hapo sasa waligeuka na kisha kunitazama kwa mshangao kidogo, na tukio lile likapelekea ujumbe fulani kwenye kichwa changu. Kahaba professional kabisa katika jiji la Dar es Salaam, Miriam Kesh, ama ukipenda muite Mila Kesh, ndo huyu ambaye unamuulizia ama kuna mwingine? Yule dada alikuwa ananiuliza vile swali, na kusema kweli kabisa, na hapo tumaini likaanza kuchipua katika moyo wangu kwamba nitafanikiwa kumpata huyo mrembo. Vipi kaka, na wewe umeulizwa nini? Mwenzake alidakia vile kuniuliza swali, na huku alikuwa anacheka kidogo. Hapana, nina miadi na yetu. Nilizungumza vile kwa utulivu na kisha niligeuka na kuwatazama tena wale wasichana kwa udadisi. Mbona kila mwanaume anamuulizia tu Mila Keshi, kwani ana ziada gani jamani? Mwenzake mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anabitua midomo yake. Wanaume gani tena, mbona mnataka kunitia wivu? Sasa unadhani uko peke yako kaka eh? Mimi mbona kaniambia kwamba niko peke yangu? Nilikuwa nazungumza vile kuwaelekezea wale wasichana, na hapo sasa walianza kucheka kiasi cha kuwashtua baadhi ya watu ambao hawa walikuwepo karibu na eneo hilo. Pole sana kaka. Asante, nimeshapoa. Nilitikia vile tu, na huku nilikuwa naungwa kicheko hafifu cha kuwazuga wale wasichana wahudumu. Vipi lakini nimemkuta ama? Hatimaye sasa nikauliza swali, na huku tabasamu langu lilikuwa linazonga hisia zao. Poleni sana kaka kwa kudanganywa. Tumedanganywa mimi na nani tena? Nilikuwa nawauliza wale wasichana kwa shauku. Mwenzako ambaye ameondoka hapa muda mfupi uliopita. Yule msichana aliyewahi kuniongelesha wakati nikiwa naingia pale alikuwa anazungumza pale kwa uhakika, na huku alikuwa ananionea huruma. Mila Kesh kwa sasa yuko hapa. Nitampata wapi sasa jamani? Nilikuwa nauliza vile swali, na huku nilikuwa naonyesha kukata tamaa.
Na kusema kweli kabisa kaka, hakuna mtu yoyote ambaye anajua mahali alipo Milly kwa sasa. Ingawa kuna muda mwingine inaweza kutokea bahati tu ukamuona hapa, lakini hakuna ambaye anajua yuko wapi. Na mnaweza kunisaidia hata nambari zake za simu pengine? Kaka, mbona unakuwa ni mshamba wa mambo kama hivi? Kahaba tangu lini akatumia namba moja ya simu? Biashara ikimalizika laini ya simu inavunjwa na kutupa chooni. Hakuna kuwekea na nzi hapa, na ukitaka tena huduma yake anakuelekeza wapi pa kumpata. Basi ikitokea umechelewa kufika usimlaumu, kwa sababu mwenzako ana muda wa kupoteza. Anachukuliwa na mwanaume yeyote mwenye pesa. Yule msichana alikuwa anaendelea kunieleza na mimi sikuwa na budi kumsikiliza. Na huyu ambaye mnasema kwamba ni mwenzangu aliyefika hapa ni nani? Ni mwanamume tu kama wewe. Yuko vipi? Mwembamba kidogo, mrefu, amevaa suti nyeusi nadhifu, shati la kijivu na tai ya rangi ya damu ya mzee. Lakini pia ni handsome kama wewe. Mwenzake alidakia vile na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu cha kibiashara. Hapo sasa nikafanya fadhila kidogo kwa kutabasamu, na huku nilikuwa naanza kuhisi kwamba juhudi zangu zilikuwa mbioni kugonga mwamba. Nilitazama saa yangu ya mkononi. Hapo nikaona kwamba nilikuwa napoteza muda wangu tu bure. Kwa hivyo hatimaye sasa nikawaaga wale wasichana na kisha kuondoka, na huku nilikuwa nawashukuru kwa ushirikiano wao. Kuzunguka kwenye hoteli zote na kasino za hapa Dar es Salaam ingekuwa ni kazi ngumu sana ambayo pia sikuwa na hakika sana na majibu yake. Kwa hivyo sasa nikaanza kufikiria namna ya kuchagua sehemu za kwenda, na kisha nikapanga kwamba kama nisingefanikiwa kumpata Milly Keshi katika maeneo hayo ambayo nilikuwa nimepanga kwenda, basi ningeamua namna nyingine ya kufanya. Mara baada ya kutoka pale kwenye kasino ya Kilimanjaro, niliingia kwenye gari yangu na kisha kuiacha maegesho yale ya gari, nikarudi tena na ile barabara ya mtaa wa Mirambo. Nilipofika mbele kwenye makutano ya barabara nikaingia upande wa kulia, nilikuwa nafuata barabara ya Sokoine Drive. Niliendesha gari langu kwa utulivu kabisa mpaka nilipoyafikia makutano ya barabara ya Sokoine Drive pamoja na ile barabara ya mtaa wa Shabani Robert. Niliyapita makutano yale na kisha kuendelea tu na safari yangu. Nilikuwa naifuata barabara ile ya Sokoine Drive hadi pale ambapo nilipokutana na makutano mengine ya barabara, na hapo sasa nikakunja kona upande wa kushoto nikiwa naifuata barabara ya Rithuri. Mbele kidogo upande wa kushoto nikaacha barabara ile ya Sokoine Drive na kisha nikaiacha na ile barabara ya Samora Avenue. Nilipoyafikia makutano ya barabara ya Ruthiri na ile ya Garden Avenue, nikaingia upande wa kulia nikiwa naifuata barabara ya mtaa wa Chimara. Nilipofika mwisho wa ile barabara ya mtaa wa Chimara, nikaingia upande wa kushoto nikiwa nafuata barabara ya Barack Obama Drive, na upande wa kulia kwangu nilikuwa napepewa na upepo mwanana wa bahari ya Hindi. Niliyatazama mandhari ya bahari hii ya Hindi na huku nilikuwa naendelea tu kufarijika na upepo wa bahari hiyo. Na wakati nikiwa naendelea tu na safari, fikra zangu zilianza kutumbukia kwenye mjadala mwingine kabisa. Niliyakumbuka maelezo ya wasichana wale wafanyakazi wa Kilimanjaro Casino wakati ambapo nilipokuwa namuulizia Milly Keshi juu ya mwanaume mwingine ambaye huyo walisema kwamba alikuwa amefika pale kasino kwa ajili ya kumuulizia Milly Keshi. Na kusema kweli kabisa sikuwa nimefahamu hasa ni kitu gani ambacho kilinipelekea kuanza kuunda hoja juu ya mtu huyo, lakini kuna hisia fulani ambazo zilikuwa zinanivuta kutaka kumjua huyo mwanaume mwembamba mrefu aliyevaa suti nadhifu nyeusi, shati la kijivu na tai ya rangi ya damu ya mzee, halafu ni handsome kama mimi. Mojawapo ya tabia ambazo nilikuwa napenda ilikuwa ni kuvutiwa na watu wapya ambao walikuwa wanaingia katika harakati zangu. Mawazo yangu yaliporudi mle ndani ya gari, nilikuwa tayari nimeshafika kwenye makutano ya barabara ya Seaview, Barack Obama Drive pamoja na barabara ya Ufukoni. Nilipofika kwenye makutano ya ile barabara, nilikunja kona kuingia upande wa kushoto nikiwa nafuata barabara ya Ufukoni. Jua kali muda huu lilikuwa linawaka kweli kweli. Pamoja na kwamba bado nilikuwa kwenye eneo la mwambao wa bahari, lakini niliweza kuhisi hali ya joto kali la jiji hili la Dar es Salaam. Hakukuwa na foleni kubwa sana kwenye barabara ile, kwa hivyo sikupata usumbufu mkubwa sana katika kuzifikia sehemu ambazo nilikuwa nahitaji. Nyumba za kifahari, hoteli zenye hadhi ya juu kabisa, pamoja na supermarket za kisasa. Mandhari yale yakanifanya kwa muda kidogo nijisahau kwamba nilikuwa kwenye jiji la Dar es Salaam. Niliyafikia makutano ya barabara ya Ufukoni na ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Hapo sasa nikaingia ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi, alafu mbele kidogo nikaingia upande wa kushoto ambapo ilikuwepo Las Vegas Casino. Hiyo ilikuwa ni kasino ya tatu kuifikia tangu asubuhi ya leo kulipokucha, nikiwa namtafuta msichana mrembo Milly Keshi. Nilitafuta maegesho mazuri ya Las Vegas Casino na kisha niliegesha gari langu.
Kulikuwa na magari machache ambayo haya yalikuwepo kwenye eneo lile la maegesho. Kwa hivyo kwa vyovyote vile gari langu lingekuwa rahisi kuona wakati nilipokuwa natafuta maegesho katika eneo hilo. Lakini hali hiyo haikunipatia changamoto yoyote ile. Kabla ya kushuka kwenye gari yangu nilitulia kidogo nikiwa natathmini mazingira ya nje ya ile kasino, na hapo nikashtushwa kweli kweli na aina ya wawekezaji ule. Ilikuwa ni kasino ya kisasa kabisa na yenye vionjo vya hadhi ya juu kabisa vya kimataifa, kama eneo kubwa la maegesho ya magari pamoja na mazingira mazuri ya bustani ya kuvutia. Niliwachunguza walinzi wa kasino ile na kuridhishwa na utendaji wao. Wote walikuwa wamevaa sare maalum za kazi na silaha zao mikononi pia. Mara baada ya kuyazoea vizuri mazingira yale na kuielewa pia mienendo ya wenyeji wa eneo lile, nilifunga mlango wa gari na kisha kushuka nikiwa naelekea mlango wa mbele wa kasino ile. Wakati nikiwa natembea kuelekea kwenye ule mlango wa mbele ya kuingilia kwenye ile kasino, wafanyakazi wachache wa nje ya kasino ile waliacha shughuli zao kwa muda wakiwa wanatazama mimi. Tukio lile halikunipatia shida kwa sababu nilikuwa naendelea tu kuzitupa hatua zangu makini nikiwa napuuza macho yao. Wakati nikiwa nasukuma mlango wa kioo cha kasino ile ili kusudi niingie mle ndani, nikashtushwa na mlio wa alamu ambayo hii ilianza kupiga kelele. Hapo ndipo sasa nilikumbuka kwamba nilikuwa nimeingia na bastola yangu mle ndani. Kabla sijaamua nini cha kufanya, mara mwanaume mrefu mwenye mwili uliojengeka vizuri kimazoezi, huku akiwa amenyoa upara kichwani na akiwa katika sare zake za kazi, alikuja na kisha kusimama mbele yangu akiwa ananizuia nisiingie mle ndani. Toa vitu vyako vyote vya chuma ulivyo navyo na kisha uviweke pale. Yule mtu alikuwa anazungumza pale kunielekezea mimi, na huku alikuwa anazifuata nyendo zangu kwa makini. Sikuwa nataka kuanzisha purukushani za namna yoyote ile katika eneo hilo. Kwa hivyo ni kweli kabisa nikaingiza mkono wangu kwenye koti, nikachukua bastola yangu na kisha nikaiweka kwenye kibeseni maalum cha wavu ambacho hiki kilikuwa pembeni ya meza ya mapokezi kwenye ile mashine. Siku zote sheria za humu ndani haziruhusu kabisa mtu yoyote kuingia na silaha ndugu. Mbona unataka kuleta ukorofi usiokuwa na maana? Yule mtu alikuwa anazungumza bila kuwa namna ya kufoka. Samahani sana ndugu yangu, nilipitiwa tu kidogo. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa natembeza macho yangu mle ndani. Naomba kitambulisho chako. Yule mtu alikuwa anazungumza bila kunielekezea mimi. Hapo sasa nikajua kabisa kwamba alikuwa anahitaji kitambulisho cha wanachama wa ile kasino. Hata hivyo nikajidai kwamba nilikuwa sijamuelewa vizuri, na badala yake nikaingiza mkono mfukoni na kisha kutoa kitambulisho changu batili cha kazi. Yule mtu alikipokea kile kitambulisho na kisha kuanza kusoma maelezo ambayo haya yalikuwepo mle ndani ya kitambulisho hicho. Alipomaliza kuyasoma yale maelezo, aligeuka na kisha kunitazama kwa udadisi zaidi. Wewe ni Kachero, si ndio? Akaniuliza pale swali kwa utulivu. Ndio. Lakini hilo sio ambalo limenileta hapa. Nilimjibu vile. Sasa ni kitu gani ambacho kimekufanya uje hapa? Huwa unawauliza swali kama hili wateja wote ambao wanaingia kwenye hili kasino? Nilimuuliza pale swali huyo mtu, na huku hali ya uvumilivu ilikuwa inaanza kuyayuka kwenye moyo wangu. Kabla huyo mtu hajanijibu, mara simu yake ilianza kuita. Hapo sasa alitoa simu yake kutoka kwenye mfuko na kisha kuipokea, na huko macho yake bado yalikuwa kwangu. Wakati ule mtu akiwa anazungumza na simu, mimi nikatumia tena ule muda kuyapeleleza maeneo ya mle ndani kwa macho. Mara nikaona kulikuwa na kamera moja ya CCTV ambayo hii ilikuwa imetegwa juu ya ule mlango wa kuingilia. Kuiona tu ile kamera pale, nikajua wazi kabisa kwamba tulikuwa tunatazama kupitia kamera ile. Wakati nikiwa naendelea tu kutafakari hili na lile, mara huyo mtu mbele yangu alikata simu na kisha aligeuka na kunitazama. Pole sana ndugu yangu. Yule mtu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatabasamu. Pole ya kitu gani tena? Uongozi wa kasino haupendi kabisa wateja wa aina yako. Chukua bastola yako pamoja na vitu vyako na kisha urejee ulikotoka. Yule mlinzi alikuwa anazungumza vile kwa dharau. Nilidua kidogo nikiwa namtazama kama ambaye sikumsikia vizuri, na kisha nikachukua bastola yangu na kuishindilia mafichoni, na huku nilikuwa nahisi jaribio langu jingine lilikuwa limekuwa kisiki. Sawa. Kazi njema. Nilimwaga yule mtu. Jaribu polisi Messi Oysterbay pale. Watakukubali. Yule mtu alikuwa anazungumza pale kwa kejeli na huku alikuwa anaangua kicheko hafifu.
Sikuweza kabisa kuvumilia kejeli za namna kama hiyo. Kwa hivyo niligeuka kwa kasi ambayo hakuwa ameitarajia na kisha nilishika kichwa chake na kukigongesha kwa nguvu kwenye ile meza ya mapokezi. Mwamba wa pua yake ulipasuka pale pale na alipiga kelele kali za maumivu, na huku damu zilikuwa zinaanza kumtoka kwenye pua. Bila kuzungumza neno lolote, nikajitengeneza vizuri na kisha kuelekea nje ya kasino hilo, na huko nilikuwa nimeshapandwa na ghadhabu. Nilipofika kule kwenye eneo la maegesho, niliingia kwenye gari yangu na kisha kuondoka zangu. Tukielekea sasa upande wa pili, simu ilipoanza kuita tu, Bwana Fredi Bagunda alisitisha shughuli zake zote ambazo alikuwa anafanya na kisha kuitazama simu ile. Wakati ambapo alikuwa anajiandaa kupokea simu ile, mara ikakata na hali ile ikampelekea aitelekeze tu simu yake pembeni na kuendelea tu na kazi zake. Hata hivyo, kabla hajafika mbali, ile simu ilianza kuita tena kwa mara ya pili. Hapo sasa aliichukua kwa haraka na kisha kubonyeza kitufe cha kupokelea simu, na huku tayari simu hiyo ilikuwa sambamba sikioni na mdomoni mwake. Halo Njama, vipi? Bwana Fredi Bagunda aliwahi kuita kwenye simu ile, na huku alikuwa anasikiliza sauti ya upande wa pili kwenye simu hiyo. Vipi Fredi, uko ofisini? Ya, niko hapa ofisini Njama, vipi, nipatie ripoti? Huku naweza kusema kwamba kazi ni nzuri Fredi. Safi sana Njama. Hii imekuwaje? Nahisi tayari nimefanikiwa. Umempata huyo msichana? Msichana ambaye alikuwa pamoja na Alba Gaumo jana usiku, nimegundua kwamba anaitwa Milkesh. Njama alikuwa anazungumza vile kwa utulivu upande wa pili wa simu ile. Maelezo ya Njama ambaye huyu jina lake halisi anaitwa Idris Njama yalimpelekea Bwana Fredi Bagunda kupisha kidogo ukimya, na huku alikuwa anatafakari na kisha akauliza, kwa sasa hivi uko wapi? Niko katika barabara ya mtaa wa Kibasila hapa naelekea ilipo Vampire Casino kuonana na Milkesh. Nilikuwa nafikiria pia kitu kama hicho Njama, kwamba Alba Gaumo lazima alikuwa na Milkesh. Lakini nimeshaanza kupata wasiwasi Fredi. Njama alikuwa anazungumza bali kwa utulivu. Wasiwasi gani tena Njama? Mtu aliyemshambulia Alba Gaumo jana huenda alikuwa anachunguza jambo fulani kutoka kwake. Ni kwa nini unafikiria kama hivyo? Nafikiria kama hivyo kwa sababu kama Alba Gaumo angekuwa amehisi hatari yoyote hapo kabla, basi lazima angeniambia. Maelezo ambayo alikuwa ametoa Bwana Njama yalipelekea muda mfupi wa ukimya, na huku kila mtu alikuwa anatafakari jambo lake. Mara baada ya ukimya wa sekunde chache, Bwana Fredi Bagunda alivunja tena ukimya. Okay, basi sawa. Mtafute huyo Milkesh akueleze huyo mtu aliyemvamia Alba Gaumo alikuwa ni nani na alikuwa na shida gani pia. Na kisha mara baada ya hapo tutajua ni kitu gani cha kufanya. Bila shaka Fredi, limeisha hilo. Okay, sawa, kazi njema. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, simu ilikatwa. Tukirejea sasa huku upande wa pili, kwa upande wangu nilikuwa na hisia za wazi kabisa kwamba sikuwa nimepiga hatua yoyote katika harakati zangu. Katika kasino zote ambazo nilikuwa nimefika kumtafuta Milkesh, nilikuwa nimeambulia majibu mabovu ambayo yalishia kunipandisha hasira zangu, na sasa njaa ilikuwa imeshaanza kuniuma, na huku kwa mbali nilikuwa nasikia mikoromo hafifu tumboni. Mara baada ya kutoka pale Las Vegas Casino, nilikuwa nimeamua kuelekea kwanza ofisini kwangu, na huku nilikuwa na hisia kwamba nikiwa huko ofisini basi huenda nikapata wazo jipya la kubadilisha mfumo wa harakati zangu. Kwa hivyo nikavuka ile barabara ya Ali Hassan Mwinyi na kisha kuingia barabara ya Nkomo. Nilifika mwisho kabisa wa barabara ya Nkomo na kisha nilikutana na barabara ya Ali Kani, ambapo nilifuata barabara hiyo kwa upande wa kulia. Ilikuwa ni safari iliyonichukua dakika chache kabla ya kufika barabara ya Maliki ambayo hii ilikuwepo katika upande wangu wa kushoto. Nilikuwa nimeazimia kurejea ofisini kwangu Kisutu, na wakati huu sikuwa nimependa kurejea na njia ile ambayo nilikuwa nimetumia mwanzo. Kwa hivyo ile barabara ya Maliki ingekuja kuniunganisha na barabara nyingine ya United Nations ambayo hii baadaye ingeniunganisha na barabara nyingine ya Morogoro, na kutokea hapo sasa ingekuwa ni rahisi kufika katika eneo la Kisutu ambapo ndipo kuna ofisi yangu. Nilikuwa naendelea tu na safari yangu, nikaipita barabara ya mtaa wa Magore, na nilipofika mbele kidogo nikaingia upande wa kushoto, nikaifuata barabara ya United Nations. Nikiwa kwenye barabara ile, wazo la kupata mlo likanijia mara baada ya kuona mgahawa.
Niliendelea tu na safari yangu nikipita barabara ya mtaa wa Magore, na nilipofika nikaingia upande wa kushoto ambapo nilikuwa nafuata barabara ya United Nations. Nikiwa kwenye barabara ile, wazo la kupata mno likanijia akilini mara baada ya kuona mgawa wa kisasa kabisa kando ya barabara. Kwa sasa nikakunja kona upande wa kushoto, nikauendea mgawa ule, na wakati nikiwa nafanya vile ikawa kama vile bahati. Mara nikakiona kibao cha barabarani ambacho kilikuwa kinaelekeza wapi inapatikana Vampire Casino. Nilikitazama kile kibao cha barabarani kama vile niliyokuwa nimekiona kibao ambacho hiki kilikuwa kinanielekeza katika eneo ambalo lilikuwa limenitoka kabisa akilini siku nyingi. Nilijaribu kuvuta kumbukumbu kichwani mwangu, hata hivyo jina la Vampire Casino lilishindwa kabisa kujisajili upya kichwani mwangu. Hapo sasa nikahisi huenda kasino ile ilikuwa ni mpya kabisa kwenye masikio yangu. Hata hivyo, kwa sababu kasino ile haikuwa mbali kabisa na pale ambapo nilikuwepo, sikuwa na sababu ya kuipuuza. Nilimaliza kupata chakula changu katika mgawa ule ambao ulikuwa kando kando ya barabara ya United Nations, na hapo nikaingia kwenye gari yangu na kisha kufuata ule uelekeo wa kile kibao cha barabara ile ambacho kilikuwa kinaelekeza mahali ambapo ilikuwa inapatikana Vampire Casino. Nilikuwa nimepoteza muda mwingi katika mgawa ule nikiwa nasubiria usiku uingie ili kusudi niweze kufanya upelelezi wangu kwa uhuru zaidi. Ni kweli kabisa nikaifuata ile barabara ambayo nilikuwa nimeelekezwa na kile kibao cha barabarani. Hapo sasa nilikuwa napita katikati ya majengo marefu ya ghorofa pamoja na nyumba za watu walioridhika na hali zao za maisha. Ilikuwa ni barabara tulivu kabisa isiyokuwa na watu wala msongamano wa magari. Nilitazama saa yangu ya mkononi, hapo nikagundua kwamba dakika chache zilikuwa zimesalia kabla ya kutimia saa 3 za usiku. Ilikuwa ndio muda rasmi kabisa kuanza harakati zangu. Magari machache yalikuwa yananipita wakati nikiwa naendelea tu na safari yangu, lakini macho yangu yalikuwa makini kweli kweli kutazama kiashiria chochote cha sehemu ambapo ndipo kulikuwa kunapatikana hiyo Vampire Casino. Hatimaye ni kweli kabisa nikaiona kasino ile upande wa kulia kwangu. Ilikuwa natazamana na ofisi za kampuni moja ya utalii. Hapo sasa tabasamu jepesi likanawiri usoni mwangu. Mwekezaji wa Vampire Casino bila shaka alikuwa amefanya utafiti mzuri kabisa wa masoko kabla ya kuanzisha kasino ile, kwa sababu sio tu Vampire Casino ilikuwa ipo kwenye sehemu nzuri, lakini vile vile ilikuwa kwenye eneo tulivu kabisa kibiashara. Nililitazama bango kubwa ambalo lilikuwa linawakataza rangi tofauti tofauti za kuvutia, ambalo hilo lilikuwa na maandishi makubwa ya neno Vampire Casino. Chini yake kulikuwa na maandishi madogo ambayo haya yalikuwa nasomeka Our World in Dar es Salaam. Lilikuwa nje ya jengo hili, na hapo sasa nikaridhika kwamba sikuwa nimepotea njia. Idadi kubwa ya magari ya kifahari yaliyokuwa yameegeshwa nje katika hiyo kasino ilitosha kabisa kunielekeza kwamba Vampire Casino haikuwa ni kasino tu, lakini pia ilikuwa ni kasino ya kimataifa yenye kila aina ya starehe za dunia hii. Nilijisikia mfadhaiko mkubwa sana wakati ambapo nilikuwa naegesha gari yangu kando ya gari jingine la kifahari. Lakini nilipoangalia upande wa kushoto, niliona gari dogo Corolla Limited nyeupe. Nikafurahia kwamba mwenye gari la kichovu sikuwa peke yangu. Kulikuwa na magari mengine ya bei ndogo kama ambalo nilikuwa naendesha mimi. Wakati huu sikuwa mwepesi wa kushuka kwenye gari kwa sababu nilikuwa nahitaji kwanza kuyazoea mandhari katika eneo hilo ili kusudi nijue wapi ambapo naweza kuanzia. Kwa sasa nikaziacha dakika kadhaa zikiwa zinateketea taratibu, na huko macho yangu yalikuwa yanafanya utafiti. Kulikuwa na magari mawili ambayo yalikuwa yameingia na kisha kuegeshwa katika eneo la maegesho ya Vampire Casino. Ilikuwa ni Toyota pamoja na Nissan ya rangi ya kijivu. Magari hayo yaliongozana wakati yakiingia na kwenda kusimama kwenye maegesho ya magari, na kisha walishuka wanaume wanne waliovaa suti nadhifu nyeusi na kuelekea kwenye ule mlango wa kasino. Hapo sasa nikaona walikuwa wanaonyesha vitambulisho vyao pale mlangoni, ambapo waliruhusiwa kuingia mle ndani na walinzi wawili waliokuwa pale mlangoni. Tukio hilo kusema kweli kabisa likanifanya nikumbuke kwamba sikuwa na kitambulisho cha mwanachama wa kasino ile. Kwa hivyo sasa kwa mimi kuingia mle ndani bado ingekuwa ni kitendawili. Nilichukua sigara moja kutoka kwenye pakiti ambayo ilikuwa ipo mfukoni. Nilipoiweka mdomoni nikajiwashia na kisha kuvuta taratibu, na huku nilikuwa naipatia akili yangu utulivu wa kufikiria. Niliacha sigara ile ilikuwa nateketea taratibu mdomoni, na huku nilikuwa nafikiria kitu gani cha kufanya nikiwa katika hali kama ile. Mara ghafla macho yangu yalijikuta yalikuwa yanavutiwa na gari jingine ambalo hili lilikuwa linaingia katika eneo lile. Nikalitazama gari hilo na kushtuka sana. Nilikuwa nimeshawahi kutembea miji mingi sana mikubwa katika bara hili la Afrika, lakini sikumbuki kama nimeshawahi kuliona gari la namna kama ile.
Lilikuwa ni gari refu na jeusi aina ya vani. Niligeuka vizuri na kisha kulitazama gari hilo. Hapo sasa niligundua kwamba lilikuwa ni gari aina ya Texas Longhorn. Tofauti na magari mengine yote yaliyotangulia kuingia katika eneo lile na kisha kuegesha katika maegesho ya Vampire Casino, gari hili ambalo lilikuwa limeingia halikufanya hivyo. Badala yake gari hilo likapita moja kwa moja mpaka mbele ya ule mlango wa kuingilia kasino na kisha likasimama. Wakati huu nilikuwa nimesahau kabisa sigara yangu mdomoni, kwa sababu macho pamoja na ubongo wangu vyote vilikuwa vinakazana tu kushirikiana kikamilifu katika kutafsiri vizuri ile taswira ambayo ilikuwepo mbele yangu. Nikiwa naendelea tu kulitazama hili gari, muda mfupi uliofuata mara nikamwona mwanaume fulani alikuwa anatembea taratibu kutoka kwenye gari moja ambalo hili lilikuwepo katika eneo lile la maegesho. Alikuwa anaelekea sehemu ambapo ndipo kulikuwepo lile gari aina ya vani. Nilimtazama huyu mtu na kwa haraka haraka nikamtambua kwamba huyu mtu alikuwa anazungumza na simu, na alipolikaribia hilo gari refu na jeusi, nilimwona alikuwa anakata ile simu na kisha kuitia mfukoni. Muda ule ule mara nikauona mlango wa nyuma wa ile gari ulikuwa unafunguliwa. Mlango ule ulipofunguliwa, walishuka wanaume wawili warefu waliovaa suti nadhifu nyeusi pamoja na kofia za pama, ingawaje suti zao bado hazikuweza kabisa kuificha miili yao imara ambayo hii ilikuwa inaonyesha imejengeka vizuri kabisa kimazoezi. Wanaume wale waliposhuka wakasimama kando ya ule mlango wa nyuma kwenye ile gari vani, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia, huku alikuwa amekunja mikono yao vifuani kwa ustaarabu mkubwa. Yule mtu ambaye alikuwa anazungumza na simu sasa alikuwa amefika nyuma ya ile vani na kisha kusimama. Alisalimiana na wale wanaume wawili na kisha kusogea akiwa anatazama nyuma ya ile vani. Haukupita muda mrefu, mara nikamwona mtu fulani alikuwa anashuka kutokea nyuma ya gari ile. Mtu yule alikuwa ni mwanamke aliyevaa kofia aina ya sombrero, ama zile kofia ambazo huwa zinavaliwa na watu wa kusini mwa bara la Amerika. Sehemu nyingine ya mwili wake ilikuwa imestiliwa na gauni fupi sana jeusi ambalo hili lilikuwa limeyaweka wazi mapaja yake. Nilijitahidi kweli kweli kwa kila hali ili kusudi niweze kuziona sura za wale watu, lakini giza hafifu ambalo lilikuwepo katika eneo la nje kwenye hii kasino halikunipatia kabisa nafasi hiyo. Yule mwanamke alishuka na kisha kusalimiana na huyu mwanaume ambaye alikuwa anazungumza na simu muda mfupi uliopita. Walibusiana mashavuni. Hapo nikasikia sauti nyepesi ya kicheko cha mahaba kutoka kwa huyu mwanamke. Wakati nilipokuwa najiandaa sasa kushuka kwenye gari yangu ili kusudi na mimi nielekee kwenye ule mlango wa kasino, kitu kingine tena kikanivutia na kunifanya nisitishe kwa muda kile ambacho nilikuwa nataka kufanya. Miale mitatu ya mwanga mkali wa flash ya kamera ilitoka kwenye kioo cha mbele cha ile gari nyeupe aina ya Corolla Limited ambalo hili lilikuwepo pale jirani yangu. Hapo sasa nikamwona mtu fulani ndani ya hili gari alikuwa anamaliza kupiga picha na kisha kuificha kamera yake. Akili yangu ikapumbazwa kidogo, na huku nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika eneo hilo. Nilipoyarudisha macho yangu kutazama kwenye ule mlango wa ile kasino, sikuliona tena lile gari jeusi aina ya vani. Wale wale watu ambao walikuwa wamesimama hapo mwanzo sikuwaona. Akili yangu ilikuwa ni kama vile imepigwa na ugonjwa wa kiharusi. Sikuwa na muda wa kusubiria zaidi. Kwa sasa nikafunga mlango wa gari yangu na kisha kushuka, nikaanza kutembea taratibu kuelekea kule kwenye mlango wa kasino ile. Wanaume wawili mabausa wa mlangoni wakiwa katika mavazi yao ya suruali nyeusi pamoja na fulana nyepesi ambazo hizi zilikuwa zimeshika vizuri miili yao imara, wakanikabili na kisha kusimama mbele yangu akitengeneza ukuta makini usiopitika kiurahisi. Onyesha kadi yako ya wanachama ndugu. Mmoja kati ya wale mabausa alikuwa anazungumza pale kwa utulivu. Lakini hii ni mara yangu ya kwanza kabisa mimi kuja hapa. Njoo kesho kuanzia saa 4 za asubuhi. Utapewa utaratibu rasmi namna gani ya kujiunga na kasino hii. Mwenzake alidakia vile. Lakini nilikuwa nahitaji kuonana na meneja wa hii kasino. Nilikuwa na shida naye ya dharura. Nilikuwa nazungumza vile huku nilikuwa najitafutia uhalali wa kuingia mle ndani, lakini hali ilikuwa ni tofauti kabisa kwa sababu sikupata ushirikiano wowote. Badala yake wale mabausi walinipuuza tu na kisha kumsikiliza mteja mwingine ambaye alikuwa amefika kwenye eneo hilo. Kusema kweli kabisa sikuwa na ujanja tena. Kwa nikasimama na huko nilikuwa nafikiria kitu gani cha kufanya, na wakati nikiwa katika hali kama ile ya bumbuazi, nilishtushwa na kelele za muungurumo wa gari ambalo hili lilikuwa linaondoka pale kwenye eneo la maegesho ya magari ya kasino. Niliyahamisha macho yangu na kisha kutazama ule upande muungurumo wa gari ulipokuwa unasikika. Hapo sasa nikaliona ile gari dogo jeupe Corolla Limited Lilikuwa linaasha eneo hilo la maegesho taratibu na kuelekea nje katika eneo hilo la kasino. Niligeuka tena kuwatazama hao mabaunsa pale mlangoni. Hapo sasa niligundua kwamba walikuwa wakiendelea tu na 50 zao. Sikuwa na muda zaidi wa kupoteza. Kwa hivyo sasa nikaanza kuharakisha kuelekea sehemu ambapo nilikuwa nimeasha gari langu pale kwenye maegesho. Nilipofika nikafungua mlango na kisha kuingia. Muda mfupi baadaye nikaanza safari ya kulifuatilia lile gari Corolla Limited nyeupe ambalo lilikuwa limeondoka kwenye eneo la maegesho ya kasino ile muda mfupi uliopita. Kumfuatilia mtu bila kumpatia nafasi yoyote ya kunitilia mashaka ilikuwa ni taaluma yangu ambayo kusema kweli kabisa nilikuwa naimudu vizuri kabisa. Kwa hivyo nikaliacha lile gari aina ya Corolla litangulia mbele yangu kwa umbali fulani. Hapo sasa nikaanza kazi yangu ya kulifuatilia. Lile gari mbele yangu likaingia kwenye barabara ya United Nations na kisha mara baada ya safari fupi nikaliona tena lile gari lilikuwa linachepuka na kuingia upande wa kushoto ambapo kulikuwa na barabara ya mtaa wa Mindu. Mara baada ya kitambo kirefu kidogo cha safari ile, mara nikaliona tena ile gari lilikuwa linakunja kona na kisha kuingia upande wa kulia, lilikuwa linafuata barabara ya Mazengo. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea? Wakati mimi nikiwa najaribu kumtafuta yule mwanamke Millie Cash ambaye alikuwa pamoja na Bwana Alba aliyefariki kwa kugongwa na gari, lakini pia upande wa pili akina Fredi Bagunda kumbe walikuwa wanatafuta njia ya kumpata Millie Cash pia, ili kusudi wamuulize Bwana Alba kabla ya kufariki alikuwa amefuatwa na nani kule kwenye ile nyumba. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4, simulizi inaitwa Mifupa 206. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.